Na waishi na family hapa?
Hapa niko peke yangu tu ustadhi.
Familia yako kwa?
Familia yangu iko Majengo Mapya
Lakini iko hapa hapa Mombasa, Likoni.
hapa Mombasa. Hapo kita nishughulikie na lolote. Shughulikie na lolote.
Sasa na kwa hivyo shida yako ni figo.
Shida yangu ni figo. Na hii kiuno hii, mshipa wa kiuno kusababisha mpaka ukaja kwa mguu ukapooza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, bado tuko katika eneo la Likoni na hapa tuko kwa ndugu yetu Sheikh Ali ambaye ameweza kuwasiliana na mimi kipindi kirefu akinishtakia kuhusu tatizo lake la ugonjwa, na nikawa mimi namwambia kuwa siwezi kuja kutangazia kwa sababu tumefunga mambo ya kutangaza au kutangazia wagonjwa, kwa sababu ya kwanza mimi siwezi kufuatilia yani ukweli wa yule anayekuja kusema kwa ni mgonjwa, maanake mpaka twende kwenye hospitali twende tukaangalia makaratasi yake, mimi hilo siliwezi. Na wako baadhi ya mandugu zetu huwa ni warongo. Kwa hivyo mimi nimejitoa katika jambo kama hilo, nimewaachia maahawati wetu au ummahati wetu wa charity group, wao ndio wanaofuatilia mambo kama hayo, na pia listi ni kubwa, hata hao ummahati listi ambayo kwamba iliyoko mkononi mwao ya wagonjwa ni wengi wagonjwa. Kwa hivyo akawa kila akinipigia simu mimi najaribu yani kumsubirisha, sio kumsubirisha, namwambia kuwa sitoweza kuja kutangazia, lakini kwa vile kuwa leo tumekuja katika maeneo kama haya na tumeona kuwa ni karibu, yani hii njia tunatembea ni karibu na nyumbani kwake, ndipo nikaja kumwangazia yani changamoto yake kama hiyo. Ni hivi jana, ni jana tu, jana kuna bwana mmoja alikuwa yuaja kwangu mimi ili nimtangazie kuhusu magonjwa yake, na akawa ana karatasi kutoka hospitali ya Coast General na kuna muhuri hapo na kila kitu. Lakini maahawati wetu hao au mahati wetu hao waliposikia habari kama hizo, walipofuatilia wakamkuta yule bwana ni mrongo. Walipokwenda kule hospitali kufuatilia, madaktari akasema hizi si saini zetu, na lau kama si hawa ummahati kumshika huyu bwana au huyu kumshika huyu jamaa na kwenda kufuatilia hospitali, angelikuja kwangu mimi direct na akaja pale na matozi ya mtoka na nini, ningelikuwa nishamtangazia. Kwa hivyo nasema tena, mimi siwezi kupokea mgonjwa yoyote, labda iwe ni emergency kama namna hii, nimepita niko karibu na ni mtu ambaye kwamba kwa muda mrefu yuko katika hali hii na pia uko na mashahidi, basi sisemi kuwa ati ukiwa wewe ni mkweli una mashahidi ndio niite, labda niwe napita njia au nimekuja kwenye kijiji chenu namna hiyo, lakini kutoka nyumbani mimi lengo na shabaha naenda kumtangazia mgonjwa, hiyo sifanyi tena kabisa. Ni mpaka nipate ripoti kutoka kwa ummahati wetu wa charity group, ndipo hapo mimi nimtangazie mtu. Na mimi sipendi kabisa nichangishe pesa kutoka kwa watu. Kuna watu pale wanapochangisha wanatoa pesa yao ya kula, wanaacha kula mtu kwa sababu ya kuchangisha. Mtu anaacha mambo yake kwa ajili yako wewe, kisha tukifuatilia ni urongo. Hili jambo linatia uchungu. Ndio mtu afaa akisaidia asaidie, hata kama ile pesa itakuwa na mahali kokote, muhimu ni nia yake, lakini la, mwenyewe alikuwa na mambo mengine muhimu zaidi ya kuyafanya. Labda alikuwa pengine ni katika familia yake kuna mgonjwa zaidi ya wewe uliokuja kutaka kutangaziwa ambaye ni mrongo, lakini akamwacha yule kwa sababu yako wewe, kumbe wewe ni mrongo. Kwa hivyo mimi siwezi kuchukua jukumu hilo kabisa, lakini kwa vile ndugu yetu kwa ni muda mrefu sasa, pata labda miezi mitatu minne, na kila nikimleta Sheikh Juma anahakikisha kwa ni kweli ni mgonjwa. Kwa hivyo tutawaomba ndugu zangu watazamaji, mtume pesa kidogo ya kumfanya aende akafanye checking kamili ya matatizo yake, maana matatizo mengi, mambo ya figo, mambo ya kiuno, mambo ya nini. Kwa hivyo tukipata hata kama ni shilingi 30,000 40,000 ili aende akafanye checking, tujue ni kitu gani cha msumbua, matibabu yake ni vipi. Baada dhalika ndio tuweze kuwatangazia pesa ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumtibu maradhi yake, maanake ni kwa muda mrefu sasa yuko ndani, na kama hivyo hatukumwambia twaja, tumekuja kighafla kuja kumwangalia, je, ni mkweli ni mrongo? Taba tumemkuta yuko kitandani. Kuamka kuja hapa imekuja kwa taabu. Kwa hivyo ni mgonjwa kweli, tumehakikisha. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa basi tuongoje, hii ndio video tumekutolea sasa. Maana ilikuwa nisikutolee kama nilivyosikia nilivyozungumza.
Sawa.
Tumeelewana? Kwa hivyo ikiwa tutokea mtu hapa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.